Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele. Unaweza kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.
Ko visiwani Zanzibar nchini Tanzania, kipi kinaendelea ndani ya chama cha ACT Wazalendo baada ya kupokea barua ya kuwataka kushiriki katika masuala mbalimbali ya kuundwa kwa serikali?
Chama kitafanya taratibu zake, kwa sababu chama chetu sisi ni taasisi, ni chama ambacho kina vikao vyake halali vya chama na vya kikatiba. Kwa hivyo suala hili litashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu za kichama.
Uganda yazidi kulaumiwa kufuatia vifo vya raia zaidi ya 50 katika ghasia za kampeni. Na nchini Marekani, Rais mteule Joe Biden atarajiwa kumteua Antony Blinken kuwa waziri wa mambo ya nje. Kwa haya na mengine mengi, kanasi. Na tunaanzia huko visiwani Zanzibar baada ya vuta ni kuvute ya uchaguzi baina ya chama tawala CCM kilichoshinda uchaguzi na chama kikubwa cha upinzani kilichoshindwa cha ACT Wazalendo. Hatimaye kumekuwepo na taarifa kwamba aliyekuwa mgombea wa urais kupitia ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad wiki iliyopita alikutana na rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi. Ikumbukwe kikatiba ACT Wazalendo wamefikia kiwango kinachotakiwa cha kuunda serikali ya kitaifa. Tulitaka kujua kuhusu taarifa hizi na kiini cha mazungumzo hayo, na muda mfupi uliopita nilizungumza na kaimu naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo visiwani humo Salim Bimani.
Kwa hakika kama vile ambavyo mwenyekiti wa chama alikwisha kutoa taarifa, kama sisi kama chama, licha baada ya kupotea barua, chama kitafanya taratibu zake, kwa sababu chama chetu sisi ni taasisi, ni chama ambacho kina vikao vyake halali vya chama na vya kikatiba. Kwa hivyo suala hili litashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu za kichama, na chama kitatoa uamuzi kama ndio ama sio. Basi huo utakuwa ni utaratibu wa chama chetu chenyewe kwa kupitia vikao vyake halali vya chama.
Na zipo taarifa kwamba Maalim Seif mgombea kupitia chama cha ACT Wazalendo huko Zanzibar alikutana wiki iliyopita na Rais Hussein Mwinyi wa Zanzibar. Je, taarifa hizi ni za kweli na kipi kilikuwa kiini cha mazungumzo yao?
Sijui, sina taarifa hizo kabisa.
Lakini ndugu Bimani, ziko tetesi kwamba amekutana na Rais Mwinyi na hata imefikia hatua ya kutoa masharti ya chama ili muweze kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Haya yanatoka wapi kama hiki hakijafanyika?
Sijui, hii Zanzibar ni nchi ya propaganda. Mimi kama kaimu naibu katibu mkuu, hakuna taarifa ya Maalim Seif ambayo imewasilishwa kwenye vikao vya chama, taarifa za maelezo kama ameonana na Dr. Mwinyi na kulikuwa kuna masharti. Hizo taarifa sinazo, wala sizielewi wala sizijui kabisa, nazisikia kutoka kwako.
Na mbona sasa watu wamekwisha anza kuonyesha wasiwasi kwamba tayari mmekwisha fikia hatua ya kutaka kuunda serikali wakati bado kuna maumivu, kuna vidonda ambavyo bado havijapona. Kulikoni watu waanze kuonyesha wasiwasi? Labda ndio ile lisemwalo lipo kama halipo laja.
Au wasiwasi ni maumbile ya binadamu, na wasiwasi ni akili vile vile. Kwa hivyo unapokuwa pana wasiwasi, lakini mwisho wa wasiwasi ni binadamu huwa na wasiwasi na hili na hili, na kama vilivyo visiwa vyetu, kuna mambo mengine yanakuwa yana rumors za namna mbali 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 mbali.
Mm-hmm.
Lakini kama chama, nasisitiza tena, kitatoa taarifa kupitia katika vikao vyake kabisa.
Inasemekana kwamba pia kwa sasa chama kinatafuta maoni kutoka kwa wanachama wake kuhusiana na hatua hii ya muundo wa serikali. Je, hili nalo ni la kweli na ni maoni gani ambayo mnayatafuta hasa?
Kwa hakika maoni yanatoka maeneo mbalimbali, kwa sababu chama chetu ni kipana cha kidemokrasia. Sisi maoni yanapokelewa kila pahala ambapo yanapotoka kabisa. Kwa hivyo Watanzania baada ya kusikia hizo kauli hasa ya Dr. Mwinyi alipozungumza, kumekuwa na maoni tofauti ambayo wanachama wamekuwa wanayatoa na wanajadili. Hii inaipa uhai zaidi chama chetu cha ACT Wazalendo kuwa ni chama kikomavu na ambacho chama ambacho kitakuwa kinafanya maamuzi kwa kupitia katika misingi yake mizuri tu iliyojiwekea.
Na je, wana mwelekeo gani?
Kumekuwa na mwelekeo tofauti ukitizama katika social media, kumekuwa na kuna maeneo wanasema watu twende, kuna maeneo wanasema wasiende, wanasema twende, wana hoja zao, wanasema wasiende, wanakuwa na hoja zao. Sasa haya yote yanahuisha na kuonesha kama namna gani wananchi wako makini kabisa na wanataka chama kiwe makini ili kikifanya maamuzi basi kifanye maamuzi ambayo yataungwa mkono na wanachama wake wote.
Kwa hiyo kutarajiwe serikali ya maridhiano, Bwana Bimani?
Ni maamuzi ya chama hayo. Chama kitatizama kwa upana wake kabisa ni namna gani sisi kama tutashiriki ama hatutoshiriki katika serikali ya aina hiyo.
Ni kaimu naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo visiwani Zanzibar, Salim Bimani, alipozungumza nami muda mfupi uliopita. Na kutoka huku tunaelekea sasa Uganda, ambayo inazidi kulaumiwa kufuatia vifo vya raia zaidi ya 50 katika ghasia za kampeni za wiki iliyopita. Tamko la waziri wa usalama Jenerali Elly Tumwine limetawala kwenye vyombo vya habari, hasa pale aliposema polisi wana haki ya kuua. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel anaarifu.
Police has a right to shoot you and kill you.
Polisi ina haki ya kukupiga risasi na kukuua ikifika kiwango fulani cha fujo. Nirudie, wana haki kukupiga risasi na utakufa bure.
We say onawaya adui kabla hajakuwahi.
Tamko hilo la waziri wa usalama Jenerali Elly Tumwine alilotoa akiwahutubia waandishi habari limegusa hisia za watu mbalimbali ikiwemo viongozi wa kidini na wajumbe wa mataifa ya kigeni. Wanafasili tamko hilo kuwa miongoni mwa maagizo waliofuata polisi na majeshi katika kudhibiti ghasia zilizozuka kufuatia kukamatwa kwa mgombea urais wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Bobi Wine ambaye amerejelea kampeni zake hii leo amesema,
I want you to remember that the violence that armed.
Nataka kuwakumbusha vitendo vya kikatili vinavyofanywa na polisi na majeshi ni ishara ya wao kuogopa na kuwa katika wasiwasi, na ndio maana tunawaambia hatutapoa.
na hizi hapa ndio kauli za watu mbalimbali kuhusu ghasia za kampeni na uchaguzi.
Pande ya government wale wanapiga kampeni kama kawaida, lakini ukirudi kwa pande ya opposition, hawa jamaa wanawatisia vibaya sana.
Kila mahali Honorable Kyagulanyi wanamshindisha, ndio naona watu wana strike, na wakistrike jeshi inatoa nguvu mingi sana.
Katika mahojiano na DW, Jenerali Elly Tumwine amesisitiza kuwa vyombo vya usalama vitaendelea kukabiliana vilivyo na yeyote atakayethubutu kuvuruga amani na kuharibu mali za watu kwa madai ya kutaka haki zao.
Tuko tayari kuhakikisha kwamba watu wa Uganda hakuna mtu atakayevuruga amani na usalama wa Uganda. Hakuna, kwa sababu tumekuwa tunatayarisha, tunaongeza nguvu na uwezo wa forces za kwetu zote.
Upande wa upinzani unashikilia kuwa wao hahusiki hata kidogo katika kuwachochea wafuasi wao kushiriki ghasia kama njia mojawapo ya kupata kuungwa mkono. Hii ni kwa sababu wanafahamu itakuwa fursa nzuri kwa vyombo vya usalama kwa ujumu. Aidha, wameelezea kuwa hawawezi kuhakikisha kuwa ni watu 200 tu wanahudhuria mikutano yao, ila polisi ibebe jukumu la kuongoza wananchi kwa amani kutii kanuni hiyo. Wakili na mwanasiasa Asumani Basalirwa amesema
Tunaomba polisi, kama tunaenda fasi yoyote, polisi ekuje efanye kazi yake, na sisi watu wache tufanye kazi yetu.
polisi imeendelea na kamata kamata ya watu wanaotuhumiwa kuhusika katika ghasia hizo, ambapo watu 50 hivi walipoteza maisha yao, ijapokuwa polisi inasisitiza kuwa waliofariki kutokana hasa na makabiliano na vyombo vya usalama ni 45. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.
Na baada ya kusikia ripoti hiyo, mwenzangu Daniel Gakuba anatoa maoni yake kuhusiana na hali hiyo, akisema ghasia zilizotokea wiki iliyopita nchini Uganda na nguvu kupita kiasi zilizotumiwa na vyombo vya usalama kuzizima ghasia hizo ni ishara tosha kuwa Waganda wamemchoka rais wao Yoweri Museveni na tamaa yake ya madaraka isiyo na kikomo. Lakini wakati familia nyingi zikiwa bado zinaomboleza wapendwa wao waliouawa katika ghasia hizo, Museveni ameshindwa hata kutamka maneno ya kuwapa pole na kutoa wito wa amani kwa nchi yake.
Kwa mujibu wa takwimu rasmi za polisi ya Uganda, watu 50 waliuawa katika vurugu hizo zilizofuatia kukamatwa na kuwekwa rumande kwa Robert Kyagulanyi, mwanamuziki aliyegeuka mwanasiasa akijulikana zaidi kwa jina lake la usanii la Bobi Wine. Wengi wa wahanga hao walikufa kwa kupigwa risasi za moto na maaskari waliovalia sare na wengine wakivaa nguo za kiraia katika kile kinachotazamwa na wafuasi wa Bobi Wine kama mkakati wa chama tawala wa kulikandamiza vuguvugu lao la upinzani linalokuwa kwa kasi. Bobi Wine ni mgombea wa urais kupitia chama chake cha Jukwaa la Umoja wa Kitaifa UNP, anayeonekana kuwa kitisho kikubwa dhidi ya utawala wa muda mrefu wa Rais Yoweri Museveni mwenye umri wa miaka 76 ambaye yeye anawania muhula wa sita mamlakani.
Sababu ya kukamatwa kwa Bobi Wine mashariki mwa Uganda akifanya kampeni wiki iliyopita ilielezwa na polisi kuwa ilitokana na kukiuka masharti ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Kushikiliwa kwake rumande kwa siku mbili kulizusha ghadhabu kubwa nchini kote Uganda, nje kabisa ya mji mkuu Kampala, ambao kawaida ni ngome ya upinzani. Hasira hizo zinatosha kuwapa onyo Museveni na wafuasi wake kwamba hatimaye raia huchoshwa na hila zote zinazotumiwa na utawala wa kiimla na husimama kidete kupigania haki zao. Katika nyakati kama hizi za misukosuko ya kitaifa, Museveni angeonekana mstaarabu kama angejitokeza na kuwapa pole waliofiwa, kukemea ukandamizaji wa polisi na kutoa rai ya maridhiano ya kitaifa. Badala yake, hulka ya rais huyo ambaye zamani aliongoza kundi la waasi yumkini ilimfanya adhani kuonyesha moyo wa kujali kunaweza kumwonyesha kama mtu dhaifu. Alichokifanya wakati wa kampeni yake baada ya ghasia hizo ni kutishia kuwavunjavunja wale aliosema wanawatisha wafuasi wa chama chake cha NRM na wanaotumia lugha ya matusi kumlenga yeye. Museveni alisema wamejidanganya sana kuingia katika uwanja wa mapigano ambao amesema ni eneo analolimudu vyema. Majibu yake hayo yanadhihirisha yale aliyowahi kuyasema katika mkutano wa chama chake kwamba yeye siyo mtumishi wa Waganda na kuongeza kuwa anayoyafanya yote ni kwa maslahi yake binafsi. Alipoingia madarakani kwa mtutu wa bunduki mwaka 1986, Museveni alisema tatizo la Afrika na la Uganda sio watu wake, bali viongozi wasiotaka kuachia madaraka. Naamini kuwa hata yeye mwenyewe wakati huo asingeamini kwamba miaka 34 baadaye angekuwa bado anatumia bunduki kuwanyamazisha vijana waliozaliwa akiwa rais, ambao kosa lao kubwa ni kutaka mabadiliko kupitia njia ya kidemokrasia.
Elekea huko nchini Marekani, rais mteule Joe Biden anatarajiwa kumteua Antony Blinken kuwa waziri wa mambo ya nje katika baraza lake la mawaziri. Na wakati huo huo, imeelezwa kwamba mipango ya maandalizi ya shughuli za kumwapisha rais Januari 20 inaendelea. Saumu Mwasimba anatuarifu.
Washauri wa rais mteule Joe Biden wamefahamisha kwamba watatangaza orodha ya kwanza ya baraza la mawaziri kesho Jumanne, ingawa pia inatajwa kwamba maseneta wa chama cha Democratic wanafikiriwa kupewa nafasi za kiserikali na chama hicho kinatarajia kurudisha ushindi wa baraza la Seneti. Ikumbukwe kwamba udhibiti wa baraza hilo bado haujulikani hatima yake, huku matokeo ya chaguzi mbili za marudio katika jimbo la Georgia zikisubiriwa mwezi Januari, ambapo kwa hakika matokeo hayo ndiyo yatakayotoa mwelekeo kamili wa nani wa kulidhibiti baraza hilo la Seneti la Marekani. Hivi sasa macho ya Wamarekani na jumuiya ya kimataifa yanasubiri kuona nani watateuliwa katika baraza la mawaziri la Marekani. Imeshadokezwa na duru za watu wa karibu na timu ya mipango ya Biden kwamba Antony Blinken mwenye umri wa miaka 58 ndiye atakayeteuliwa katika nafasi ya waziri wa mambo ya nje. Ifahamike kwamba Blinken aliwahi kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na pia naibu mshauri wa masuala ya usalama wa taifa chini ya uongozi wa serikali ya Barack Obama na ni mtu aliyoko karibu na rais mteule Joe Biden. Ikiwa Blinken atateuliwa na kuthibitishwa katika nafasi hiyo, basi atakuwa mtu aliyoko kwenye nafasi ya juu katika serikali ijayo na hasa katika kuupangua na kuujenga upya uhusiano wa Marekani na nchi nyingine za ulimwengu baada ya miaka 4 ya Rais Donald Trump ambaye serikali yake imekuwa ikihoji kuhusu ushirikiano wa muda mrefu na washirika wa nchi hiyo. Lakini pia ikiwa Biden atamteua Blinken, atafanikiwa kuepuka uwezekano wa kuibuka masuala tete ambayo yangeweza kusababisha athari ya kutoidhinishwa na baraza la Seneti endapo angewateua wagombea wengine wawili walioorodheshwa kuwa na uwezekano wa kupewa wadhifa huo, Susan Rice na Seneta Chris Coons. Juu ya hayo, Ron Klain, mkuu wa shughuli za ofisi ya rais ajaye Joe Biden, jana alisema serikali ya Trump inakataa kuwasafishia njia ya kuanza kupata taarifa muhimu kuhusu mashirika na taasisi muhimu za ndani kwa ajili ya shughuli ya kukabidhi madaraka, na hatua hiyo inaathiri mipango hiyo ikiwemo mchakato huo wa kuteua baraza la mawaziri. Pamoja na yote hayo, kinachosubiriwa ni baraza jipya la mawaziri nchini Marekani, na nchi kama Ujerumani, Ufaransa na Uingereza, mawaziri wao wa mambo ya nje wanakutana kujadili hatma ya makubaliano ya kimataifa ya nyuklia ya Iran, huku yakiwemo matumaini kwamba serikali mpya ya Marekani huenda ikasaidia kuleta uhai mpya katika makubaliano hayo.
Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja kwanza kupata TBS TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.